Napenda kuwahakikishia wale waliotoka nje na Watanzania wa hapa wenye nia njema ya kuwekeza katika viwanda, nchi yetu tumejipanga vizuri. Kama mtakavyoona katika bajeti iliyopita, baadhi ya kero ambazo zilikuwa zinawasumbua wawekezaji hasa katika masuala ya viwanda tumezipunguza na zingine tumezitoa kabisa, ili kusudi viwanda vingi vije vishiriki katika ujenzi wa Tanzania yenye viwanda. Lakini ninafahamu pia moja ya tatizo kubwa ambalo lilikuwa linaikabili sekta ya viwanda ni swala la umeme. Ni kweli katika nchi nzima kwa sasa hivi umeme unaopatikana ni megawatts 1460. Lakini juhudi mbalimbali zimeanza kufanywa ikiwa ni pamoja na kufanya expansion kwenye Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 hadi Kinyerezi 3 ambazo zitaongeza megawatts karibu zaidi ya 600 na kitu, na hii tunajua ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba umeme wa kutosha unapatikana. Lakini pia kama serikali tumeamua kuchukua juhudi za makusudi katika kuhakikisha kwamba ahadi na mawazo mazuri ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyokuwa nayo kwenye miaka ya 75 tunayatimiza kihalisia. Mawazo ya Baba wa Taifa yalikuwa ni kuendeleza Stiegler's Gorge kwa kujenga damu kubwa yenye uwezo wa kutoa megawatts zaidi ya 2100. Tumeamua kuifufua Stiegler's Gorge. Kwa hiyo nataka niwaambie, mvua inyeshe, jua liwake, iwe dry season au rainy season, Stiegler's Gorge inajengwa. It may take longer time, lakini decision ipo na nimeshatoa instruction.